Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa vitongoji vyote 64,760 vilivyopo nchini Tanzania vinakuwa na umeme ifikapo mwaka 2030. Juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan zimezaa matunda. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu vijiji vyote vya wilaya ya Rorya vimefikiwa na umeme, tofauti na awali ambapo wananchi walishindwa kufanya shughuli za maendeleo kutokana na kukosekana kwa nishati ya umeme. Umeme huu umefika katika vituo vya afya, mashuleni, na hawa ni baadhi ya wanafunzi wakieleza jinsi wanavyonufaika na umeme huu.
Kwa majina naitwa Annington Odua Fred, nasoma kidato cha tatu, natokea kijiji cha Raranya. Ninachotaka kuongelea hapa ni kuhusu umuhimu wa nishati ya umeme katika shule yetu hii. Kabla ya umeme kuja, kulikuwa kuna matatizo mbalimbali, mfano tulikuwa tufanye mitihani ya kutosha kidarasa.
Kwa majina naitwa Margaret Elias Ubere, ninasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Raranya. Napenda kumshukuru Rais Samia kwa kutuletea nishati ya umeme hapa shuleni, kwa sababu nishati ya umeme inatuwezesha sisi wanafunzi wa karibu tuweze kujisomea hapa shuleni kuliko kipindi cha zamani tulikuwa hatuwezi kuja hapa shuleni kujisomea kutokana na ukosefu wa nishati ya umeme.
Kwa majina mimi ninaitwa Mhandisi Nixon Shedrack Babu, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Mara. Katika dhana nzima ya maboresho ya miundombinu hii ya umeme, upelekaji wa miundombinu ya umeme, lakini vile vile na kuimarisha miundombinu yenyewe, serikali yetu ya awamu ya sita imetenga takriban kiasi cha bilioni 278 kwa ajili tu ya kuangazia masuala ya usuyo maendeleo ya nishati ya umeme katika mkoa wa Mara. Na hayo yote hiyo kiasi cha pesa hiyo kinaangaziwa katika namna ya kuviimarisha vituo vya kupozea umeme kwa kuzingatia kwamba mtandao wa nishati ya umeme umekuwa mkubwa. Hivyo basi lazima hata vile vituo vyetu vyote vya kupozea umeme viendane sambamba na kile ambacho tunakipeleka kwa wananchi. Kwa yote haya ambayo nimekuwa nikiangazia, namna ya hali ya upatikanaji wa nishati ya umeme katika mkoa wetu wa Mara, lakini vile vile namna ya usambazaji wa miundombinu ya umeme katika mkoa wetu wa Mara, mpaka sasa takwimu nilizozitoa zinaelezea halmashauri, wilaya, kata, vijiji, na sasa tumefikia katika hatua ya vitongoji. Wote kwa ujumla tunaweza tukaiona nia thabiti na ya dhati ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Mara iliyopo katika maono ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika uongozi wake tumenufaika katika kiwango kikubwa sana. Ndiyo maana nikasema yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia ya dhati kabisa, kwa kuangazia ilani ya chama, matakwa ya wananchi, maendeleo ya watu, ameweza kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 278 kuweza kuangazia yote yale ambayo yanakusudiwa katika kuwepo kwa uhimilivu wa nishati bora katika mkoa wetu wa Mara.
Kwa majina naitwa Beatrice Joel, ni mganga mfawidhi wa Raranya Zahanati. Niko hapa kwa zaidi ya miaka 5. Kabla ya umeme tulikuwa tunatumia sola na gesi. Gesi tulikuwa tunatumia kuhifadhia chanjo kwenye jokofu, na sola ilikuwa inatusaidia kwenye taa na mambo mengine. Lakini baada ya ujio wa umeme tumepata unafuu sana, kwa sababu imetusaidia kwenye upande wa jokofu la kuhifadhia chanjo. Kwa sasa tumepunguza zile gharama za gesi. Kwa maisha sasa hivi yamekuwa rahisi. Tulikuwa tunatumia gesi, tulikuwa tunanunua kila mwezi 60,000, lakini sasa hivi umeme tunatumia 10,000 kwa mwezi.
Naitwa Mwalimu Mesha Galus, mkuu wa shule ya sekondari Raranya. Nimekuwepo hapa kwa kipindi cha miaka 4, na wakati nimekuja hapa hakukuwepo na mradi wa umeme. Tulikuwa tunatumia mitambo ya PowerGen ambayo baada ya muda pia iliishiwa nguvu. Kwa hiyo ilikuwa inatokea saa 12 hakuna umeme. Matokeo yake hakukuwepo na usalama shuleni na pia wanafunzi wetu walikuwa wanakosa nishati kwa ajili ya kusomea. Tunashukuru TANESCO kwa mwaka jana tulipata umeme na mabadiliko yakakuwepo makubwa sana. Awali ya yote tumeweza kuzalisha mitihani yetu sisi hapa hapa shuleni, usalama upo wa kutosha, watoto wetu wanapata nishati ya kuweza kusoma. Matokeo yake kwa mwaka jana ufaulu wetu umepanda kwa asilimia kubwa. Kwa mfano kidato cha 4 ufaulu wetu umefikia asilimia 98 na kidato cha pili ufaulu umetoka asilimia 80 mpaka asilimia 89.
Sababu
1095 za Samia.
1095 Za Samia.